Okay.
Na mtoto ni mama.
Ndio. Mtoto ni mama.
Mtoto ni mama na watoto wanastahili.
Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mwamba TV. Bwana, ukiwa nami mkali wako Msati yule yule, jina la utani kama Vasco Maida. Bwana, leo kwenye interview yetu leo tumetaka kupata bahati tena ya kukumbana na mama yetu ambaye naye ametokea kuguswa na kijana wetu hapa. Bwana, tumekuja kwake kabisa na tupo mazingira ya Kade na mama yetu ndo huyu kama mnavyoshuhudia, ambao ameguswa kutokana na hali ya kijana mwenzetu. Tupo naye huenda kwa majina nikawa namjua, lakini ndugu mtazamaji wa Bimamba ukawa ulitambua jina lake, kwa hiyo inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake. Habari sasa mama.
Salamu.
Shikamoo.
Marhaba.
Naona hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Asante sana. Okay, labda tunataka tujue, nafikiri kwamba tupo mazingira ya nyumbani. Hivi kutokana na kitu hichi hususa wewe ni kitu gani kilichokugusa sana ama kilichokuingia mpaka leo utuite tufike hapa kwako?
Mimi nilikuwa sijui kitu, lakini kuna muda nilifunguaga simu yangu, ilikuwa Dimanche.
Okay.
Wifi yangu anakaa USA, anaitwa Zaina Jumanne, akanitumia audio akasema hivi, fungua hiyo audio na unipigie simu. Nilivyofungua juu hivi kulikuwa like, nikakamata nikaibonyeza pale ya TikTok.
Okay. Ndio.
Nilivyobonyeza nikaona hiyo interview ya journaliste anamuoji huyu kaka, akaniambia seme hiyo ndo maana mie nilikutumia hiyo audio, nitatuma 30,000 umpe huyu kijana kwa sababu anahangaika sana na watoto, na ndo ameituma usiku na nimeenda itoa asubuhi na nimewatafuta ili tumpate huyu kijana apewe hiyo hela yake imetoka USA kwa Zaina Jumanne.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Zaina Jumanne.
Asante.
Ukiangalia sana kilichomgusa dada yetu Zaina, kama gisi ulivyokuja kuangalia wewe, kilikuwa ni kipi kwa kijana wetu?
Kilichomgusa ni ile kuona ameachwa na watoto wadogo sana, hususan yule anayenyonya, ule mdogo ule ndo alimgusa sana huyu mama, kwa sababu huyu mama naye ni mzazi.
Okay. Asante. Dada Zaina.
Dada Zaina ni mzazi, ameguswa sana.
Ndio. Naam. Asante sana. Na labda mama yetu unaweza kutoa ushauri tu kuhusiana na kitu hichi ambacho kilichofanyika kwa mke wake.
Ushauri ni kwamba kwa wakina mama, yani tabia iishe kabisa. Kama kweli unaona eti wewe utaachana na mume wako, chukua watoto, nenda na watoto, hususan wale watoto wadogo kuanzia kama miaka 5 kushusha, unaweza enda na wale watoto kuliko kumwachia mwanaume watoto, kwa sababu anayejua kabisa magumu sana ya watoto ni mama.
Ndio.
Baba tu ni wa kuambiwa tu, watoto hivi wameamka hivi, wanaumwa hivi na hivi, lakini kabisa mkubwa sana ni nani? Ni mama.
Asante.
Unaona? Lakini hicho mama alichokifanya hicho kitendo sio vizuri kabisa, amefanya vibaya. Hata mimi nimeguswa, lakini kwa sababu sina
Okay.
kitu.
Ndio.
Ila siku nyingine nikiguswa na niko nayo, nikipata kabisa hela ndamsaidia kakaangu, ana shida.
Ndio.
Si unaona huyo hapa alivyoniona tu alianza kulia, kakata kila mtu alijua mama anafika.
Okay.
Na mtoto ni mama.
Ndio. Mtoto ni mama.
Mtoto ni mama na watoto wanastahili
Mimi mke wangu ajaenda kwetu pigana, ameenda kwao kiroho safi, ameenda msibani. Ikageuka tena hatorudi. Sitorudi tena, imekuwa mazima mpaka napiga simu apokee kwa sasa. Sijui kama yupo hapa, kama shaenda DRC sijui. Ila tu hapo ndo alipokwenda ndio kwao. Hivi nishafika pale mara kasa simu. Kwa nashukuru kwa dhaa za yeye. Asante.
Umesikia ushauri lakini kutoka kwa mama?
Yaani umeniingia kabisa. Hapo unajua unaweza ukaniona kama nimelewa na kunywa nini, mawazo nayo yanalewesha.
Ndio.
Ya, mambo mengi, yaani hapa silali. Mimi nakesha.
Okay.
Yes, unaona yeye mtoto ananyonya hapa. Sasa mimi nanyonyesha nini?
Okay.
Ya, ina maana inabidi nipambane na hali ya usiku. Ndio maana kila saa naona kama nimelewa hivi kama nini na usingizi umechangia.
Asante. Okay. Okay, asante ndugu watazamaji wa Bmamba TV. Bwana, nafikiri kwamba umeshuhudia kwa msaada ambao umetoka kwa dada yetu Zaina Jumanne. Hiyo hapo ni mojawapo wa kuonesha sapoti kwa kijana wetu ambaye ametokea kuwa na magumu. Mimi neno moja tu kwa dada yetu Zaina, endelea kuwa na moyo huo huo, lakini pia ni kuombea kwa Mungu akusaidie. Palipotoka 30,000 parudi 60,000. Sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe.